Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema, kumtaja tu ahlu sunna ni nani kwa ufupi ili tumalize. Anasema man qala bil kitabi was sunna wal ijma'i kana min ahli sunna wal jamaa, atakayezungumza kwa kutumia kitabu na sunna na ijma' huyo ni katika ahli sunna. Kwa maana atakayetenda pia kwa kupitia kitabu na sunna na ijma' huyo ni katika ahli sunna. Na akasema al-Imam Ibn Taymiyyah, man khalafa al-kitaba al-mustabina was-sunnata al-mustafidata, atakayekhalif kitabu sunna, yani Qur'an ambayo iko wazi kabisa na sunna iliyokuja mustafidha, au ma ajma'a, au yale ambayo ma ajma'a alayhi salaful umma, au akakhalifu yale ambayo wamekubaliana salaful umma, khilafan la yu'dharu fihi, khilafu ambao hapewi udhuru mtu katika hilo, fahadha yu'amalu bima yu'amalu bihi ahlul bid'ah, huyu ataamiliwa kwa yale ambayo wanatendwa kwayo au wanaamiliwa kwa hayo ahlul bid'ah, watu wa bid'ah. Kwa hiyo mtu wa bid'ah ni yule ambaye anakhalifiana na kitabu na sunna na ijma' au na fahmi salaf, na mtu wa sunna ni anashikamana na kitabu na sunna na ijma'. Ni wakati gani mtu anatoka sasa anaambua yeye si mtu wa sunna? Pale atakapotenda bid'ah. Nitasoma maneno tu mafupi ya mwanazuoni Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahmatullahi ta'ala alayhi. Ameulizwa swali hili, kitu gani au mtu wakati gani anatoka katika sunna anaambiwa huyu si mtu wa sunna, ni wakati gani? As-su'al, swali namba 15, ma huwa al-manhaju salafi fi al-hukm ala firqatin au jama'atin bi annaha jama'a, wa mata nastati'u an nukhrijahum an da'irati ahli sunna wal jama'a? Swali anaulizwa hilo, ni wakati gani, ni ipi manhaji salafi katika kulihukumu kundi au jamaa ya watu kwamba wao ni jamaa katika yale makundi yaliyoko katika saha, yani makundi ya bid'a. Aljawabu, manhaju ahli sunnati wal jamaa, manhaji ahli sunna wal jamaa huwa aliltizam, nayo ni kulazimiana bilkitabu was sunna, na kitabu na sunna, ala fahmi salafi salih, kulazimiana kitabu na sunna ala fahmi salafi salih. Waqad alafa Abu Ismail As-Sabuni, akataja kitabu alichotunga huyo akakiita Aqaid as-Salaf. Akaendelea kusema mpaka akasema, amma mata yakhruju ash-shakhsu an manhaji salafi, naruka maelezo ni marefu, anayetaka kitabu hichi kinachoitwa Tuhfatul Mujib ala As'ilati al-Hadir wal Gharib, ukurasa wa 102 kwa hii chapa ambayo niko nayo mimi ambayo inaitwa Darul Athar. Darul Athar maeleza. Sasa sehemu tunaitaka ni ama mata yakhruju ash-shakhs an manhaji salafi salih, ni muda gani mtu anatoka na kuwa nje manhaji salafi salih? Asema fa idha irtakaba al-bid'a, ni pale atakapofanya al-bid'a. Akaisoma fa innahu man ya'ish minkum ba'di fasayara ikhtilafan kathira, mpaka mwisho wa hadithi. Anasema wa idha kharaja an manhaji salaf imma ila tasawuf, mtu akiacha manhaji salaf akaenda katika usufi kama vile Sheikh Mziwanda, au ila tashayyu'i, au akaenda katika ushia, au iqamati almawalidi, au kuyasimamisha na kuyafanya maulid, au tarhibi bilqawanini alwad'iyya, au akazikaribisha tarhibi, kuzikaribisha kuzifanyia tarwiji kanuni alwad'iyya hizi za demokrasia, au alwala adhayiq, au akafanya alwala adhayiq kalhizbiyya, kumpenda mtu kwa sababu ya taasisi, kwa sababu ya chama, kwa sababu ya msikiti, kwa sababu ya madrasa, kwa sababu ya shekhe. Umpenda mtu kwa sababu hivyo tu, unataasab na uhizbia, allati hiya uhizbia ambao ni wala udhayiq, fayuwali min ajli alhizb, mtu anapenda kwa sababu ya chama, wayuadi, anafanya uadui min ajli alhizb.
Yote haya Sheikh akasema huyu mtu anatoka katika daira ya ahli sunna kwa usufi, ushia, kufanya maulidi, mtu akawa ni mtu wa kanuni alwadhiya hizi kuzifanyia tarhib na mengineyo. Hii ni katika sabili almithal. Akaendelea kusema Sheikh mpaka mambo ya demokrasia, anasema fa idha kana salafia, mtu awe salafia wa huwa yu'minu bidemokratia, hali ya kuwa anaamini demokrasia hizi, fahadha laysa bisalafi wala karama, huyu sio salafi wala hana heshima. Salafi alafu hapo hapo wewe una chama cha kisiasa cha demokrasia. Salafi wewe sio salafi, si mtu wa sunna. Huku una chama, una kadi ya chama, au ni mwanachama, ugombania udiwani, wagombania ubunge, wagombania kadha, alafu hapo uwe salafi. Anasema huyo sio salafi wala karama. Kwa hiyo mtu hatoki katika daira ya ahlu sunna kwa kufanya dhambi, dhambi ambayo iko chini ya kufru au chini ya shirki, hatoki katika daira ya ahlu sunna. Na haya ni maneno nilikuwa nimalizia maneno ya al-Imam al-Barbahari, tumeyasoma hapa pale aliposema kuhusiana na kukaa na mtu wa bid'a au kusuhubiana na mtu wa sunna lakini fasiki, ni asi, ni bora kuliko kusuhubiana na mtu wa bid'a. Kwa utaona haima walifahamu kwamba mtu anaweza kuwa sunni alafu fasiki asi, madamu hajafanya nini, hajaingia katika bid'a. Kwa mtu hatoki katika daira ya ahli sunna kwa kufanya nini? Kwa kufanya dhambi isiyokuwa bid'a au maasi isiyokuwa bid'a au dhambi ambayo haikufika daraja ya kufru. Sababu ikifika katika kufru si kwamba kutoka kwenye ahli sunna tu, watoka kabisa wasimu Islam kabisa. Tumeelewana? Na hivyo ndio walivyoelewa as-salaf. Na ndio maana utaona kauli za kina Ibn Abbas, yauma tabyadhu wujuhun wa taswaddu wujuhun, anasema tabyadhu wujuhu ahli sunnati wal jamaa wa taswaddu wujuhu ahli albid'i wal furqa. Walielewa masahaba kwamba kuna watu wa sunna na kuna watu wa bid'a, na kitofautisho chao au kinachotofautisha ni huyu kutenda bid'a na huyu kulazimiana na sunna, si masala ya maasi yasiyokuwa bid'a. Wa illa hakuna nani, na kama sivyo je, kutakuwa mtu wa sunna jamani? Kwani kuna mtu hatendi dhambi? Yani hata wa matusi, kwa sababu Sheikh Mzana anasema ukitukana haumo. Sasa je, kuna aliyebakia mtu wa sunna? Sasa masahaba waliteleza wakafanya madhambi, lakini si bid'a. Hakuna sahaba alifanya bid'a, kwa sahaba wote ni ahlu sunna, lakini waliteleza wakafikia mpaka kupigana kabira, lakini duna shirki na sio bid'a, wakabakia wote ni watu wa sunna. Si unaeleweka? Kwa maana hii ya Mziwanda kwamba mtu akimwambia wewe khurafi hayumo, basi kina Abu Musa al-Ash'ari pia hawamo, sababu waliwakuta wale watu msikitini wanafanya bid'a wakawakataza, au sio? Wakawakosoa, imma antum ala millatin hiya ahada min millati nabiyikum au muftatihu babi ish ad-dalala. Na Abu Musa al-Ash'ari nani, Ibn Mas'ud naye nini hayumo, yule aliyoambia watu, sababu aliwakataza, nyinyi mmefungua mlango wa upotevu.
Kumwita mtu khurafi, mimi Kiarabu sijui vizuri, labda Sheikh Jongo na Sheikh Uthmani, khurafi maana yake nini? Akina Sheikh Walidi, muharibifu wa dini. Hivi kumwita mwenzio muharibifu wa dini ndiyo sunna? We haumo.
Sababu khurafi sio tusi. Khurafi maana yake ni mtu anayefanya mambo hana dalili, ndio khurafati. Sasa ukiambiwa wewe khurafi umetukanwa vipi? Na umepewa wasifu wako stahiki. Kama wewe Sheikh Mziwanda kuitwa khurafi umetukanwa vipi? Au kuitwa wewe ni sufi umetukanwa vipi? Au wewe ni mtu wa bid'a umetukanwa vipi? Sasa umeambiwa sifa yako stahiki. Nadhani itakuwa yatosha, wallahi kama ninavyosema muda hautoshi, ya mambo yanahitaji, haihitaji majlisi moja. Hitaji majalisi, mazungumza kidogo, labda mapumzika. Lisali moja siku moja, majlisi ya pili, majlisi ya tatu. Nadhani tuweke utaratibu huo, au sio? Khulasa yale tuliyosema ni kwamba hadithi ya iftiraq ni hadithi sahihi, na maana yake mapote 72 ni mapote ya watu wa bid'a, Na pote moja litalokoka ni wale watu wa sunna. Haya ni maelezo ya wanawachuoni, ukisoma vitabu vyote hakuna mwanachuoni aliyokhalifu hilo. Na hii ni ijmaa ya ahli sunna wal jamaa. Isipokuwa tunamuona tu mwanachuoni mkubwa Bwana Mziwanda ana tafsiri zake za ajabu, kwamba eti tafsiri ya man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawma ashabi ni yule mwenye sura ya kuvumilia wengine. Kwa hili nalo deni jingine ile. Nani amekutangulia? Kwa kama yupo tuambie elimu hii umeipata wapi. Kama tumekukosoa kwa haki basi taraja. Kwa kila ukiendelea kukaa kimya sisi tunakuja na jingine. Tutakubebesha madeni na usipoyajibu hapa utajibu yaumul qiyama. Sababu umezungumza katika dini bila ya nini? Ya ilmu. Asipojibu duniani atajibu akhira. Tukitoka hili tunakuja jingine. Yako mengi. Man ahdatha fi amrina hadha, alipopotosha kwamba hadithi hii ndio yajuzisha bid'a na hii yakataza bid'a na yajuzisha bid'a. Tutakuja kumjibu nayo. Tukitoka hapo tunakuja jambo la kupiga miayo. Na bwana mpotoshaji sana. Mpotoshaji sana. Tutakuja kumjibu. Yaani mtume huyu sallam ndo alosema at-tathaub min ish? Min ash-shaytan. Kupiga miayo ni jambo litokanalo na shaytan. Maelezo anachoni yapo maana yake nini? Akipiga miayo mmoja wenu, si ndio bayani ya bwana mtume? Ajizuilie namna anavyoweza kuuzuia kwanza ule miayo usitoke. Hiyo ni katika mafunzo. Au mtu aeke mdomo, aeke kitu mdomoni mwake ajizibe, asiuache mdomo wazi, sababu shaitani anaingia katika riwaya, au shaitani anamcheka. Au mtu asifanye akapiga miayo ile moyo mwingine utoka una asifanye hivyo, mtu ajizuilie. Mtume alisema mtu aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim? Hakusema. Kwa Mziwanda ajua kuliko bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana hii, kwa lisanul hali. Sasa huyu tutaweza kumjibu ile aya aliyoitumia, fasiri za wanaochuoni, kipengele kwa kipengele. Ana mambo mengi, ndio maana nasema ni arukaruka, ana mambo mengi akizungumza dakika 20. Japo nimeona juzi kazungumza kama vile kuna hali yako nayo. Juzi kazungumza aya moja tu. Aya gani mliosikiliza? Wala tatamannu ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Lirijali nasibu mimma iktasabu walinisai nasibu mimma iktasabna. Hangaika hapa, hakutaja kabisa yale mambo alikuwa akiyataja siku zote na kushaukwa. Alikuwa akishaukwa shaukwa, sasa hivi kaacha. Dakika zake 20 kaja hapa tu, msitamani hivi na hivi hapa. Kama vile anyoka. Sasa hivi ukizungumza, hebu zungumza manaboja, lakini akizungumza dakika 20 bwana zungumza mambo 10 au 20. Alafu kila kitu amalizi. Utaifanya kama acha njia, anaonekana ana elimu sana. Kwanza ni katika njia mbaya sana. Ulizungumza jambo lina shubha ndani yake, waacha Waislamu hawajaelewa, alafu unaondoka. Hii ni tarika ya watu wenye makri katika dini. Kwa insha Allah Taala tutamsubiri tena mzigo mwingine huo. Ya kila kikaa sisi tutabebesha mizigo. Man kana ala mithli ma ana alayhi al-yawm wa ashabi, tumeeleza tafsiri za wanaochuoni hadithi hii, na kwamba mtu hatoki katika daira ya sunna kwa matusi, kwa zinaa, kwa kuiba, kwa kula riba, madamu yumo ndani ya daira ya sunna, kwa misingi ya mtu kuwa ni mtu wa sunna, hatoki kwa kufanya maasi isiyokuwa bid'a au kufru, hatoki. Atakuwa ni salafi sunni, lakini asi fasik. Akifanya bid'a Huyo mtu anakuwa si salafi, si sunni. Tena wanaozuoni wameeleza awe mtu huyo si mujitahidi. Akiwa ni mujitahidi, amejitahidi katika hilo jambo afikia daraja, huyo haambiwi ni mtu wa bid'a. Tena awe ndio ada yake, kwa maana mtu akifanya mara moja au mbili akanasihiwa akiacha, pia haambiwi ni mtu wa bid'a. Ambapo hiyo ndio tunaita nini? Inaitwa ile khilafu nini? Khilafu sunna. Nataka niache lakini roho yasema hapana. Ja niache. Ngoja niache. Nitafungua mlango mwingine nitaanza kufasiri, itakuwa si sawa. Naam. Hapo itakuwa tumesimama kwanza, tujamaliza, tumesimama. Kwa hizi karatasi zangu nilizoandika sijafikia kilele, lakini tosha kwanza. Kwa hiyo Sheikh Mziwanda tutakusubiri tena biidhnillahi taala. Tutakusubiri tena kama utazungumza, lakini kama nilivyowaambia mimi naona huyu hawezi. Hawezi. Hawezi katika hili pia, hawezi kuja kuleta kauli za wanaochuoni zinazozungumza maana hiyo ya hadithi ya iftiraq na maana alayhi wa ashabi. Kwa ile tafsiri aliyoleta hawezi kuleta kabisa, hakuna mwanachuoni aliyomtangulia. Ule ni uoni wake na akili zake na kutanguliza rai au akli na lugha katika mambo ambayo yanahitaji wanawazuoni waliofasiri na kueleza. Naktafi bihadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.